You're telling me you are married?
I was having some water.
Ati babe.
You see,
Babe, shit.
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Anything right now.
Hii ni nini unataka kutoa?
I just have to know.
We.
unajua mimi ni nani?
We.
Unajua mimi unachukua ufit kwa matako gani? Ufit kwa matako gani?
Look at this.
Ufit kwa matako gani? Vitu za 1GB, eh? Compare na vitu kama hizi, my friend.
Kama ni 1GB.
Utafit lingari kwa nini kama gani? Wewe, mama yako na hii kitu iko hapa mbele yangu.
Kitu gani?
Ha? Mumeamua mjipange mwende mkaniroge mtumie pesa zangu, si ndio?
Yeah.
That is why you're fucking up your life coming to pretend unakuja kuniapologizia ndio mpate kutumia pesa yangu, si ndio?
I have my own money.
Wewe na mamako, unajua nini pali imefika? I'm not talking to them anymore. Po, amesema anytime he sleeps with you he has to think of me first. Ndo apate kusimamisha hiyo kitu yake alale na wewe.
Hello, hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinywa tunafanya guys man. So guys, unajua tulikuwa tumesema tunatafuta ule dem mwenye walikuwa na Freddy kwa nyumba, wenye walipatikana na polisi. Unajua huyu ndio ulikuwa na cheat naye, si ndio? Yeah, so unaitwaje?
Naitwa Tasha.
Unajua Tasha.
Na mbona umeniita hapa?
Sasa wewe tulia tu Kenya, nitakwambia kenye nimekuitia na tunataka kusolve maneno hapa hivi, sawa? Yeah. So unajua pia ulienda kwa nyumba ukasema huwezi ngoja, sijui unasikia joto nini.
Yeah, mlikuwa mmeniweka for so many hours, lazima ninge change.
Ukaenda ukachange. Yeah. Yeah. Yeah, so wewe usijali. So Tasha, uko fiti?
Niko poa.
Uko sure?
Kwanza umeniita hapa na hujanishokuwa na kuja kuonana na watu hapa.
So kwani uko unajua huyo hapa hapa?
Nia yako ni? Huyu boys nimemwacha kwa nyumba, like mimi toka kwa nyumba mapema nikamwacha huko. Sikuwa najua anakuja hapa.
Mnakaa na yeye?
Yeah, tumekuwa na the last night. Unafanya nini hapa?
Mnaishi na yeye kwa nyumba?
Exactly.
So umetoka kwa nyumba na ulitoka kutuambiaje? Ametoka kutuambiaje? Hata hajaongea na huyu, haja communicate na yeye, ataenda kumtafuta. Kumbe umetoka huko na umetoka kuniapologizia wewe.
Yani after umemfukuza, like after umemfukuza ulikuwa unataka aende wapi?
Sina kwambia, sina kwambia.
Ulimfukuza kwako katufukuza, ulikuwa unataka aende wapi?
Of course, amko na place ya kuenda.
Oh, unadhani hatuna place tunakaa?
Amko na place ya kuenda.
Tuko naye pamoja saizi. Tumetoka place moja if you don't know.
Na hizo ndo apologies ulikuwa unataka ni settle, ndio alikuwa anataka kuapologize ya mali yangu, si ati ni mimi alikuwa na apologize.
Bro, nini mbaya, nini shida bro?
Huyu ako na problems huyu.
Sasa unajua ukifukuzwa si ameniokolea tu like nalala kwake juu sina place ingine ya kwenda.
Mlidhani mimi pia sina nyumba. Mlidhani labda mkinifukuza nitaenda kuhangaika huko nje. Siwezi hangaika. Tuko naye sahi.
Na umetoka kuapologize. Ulikuwa umetoka kuapologize wewe ukiniambia vile umjui, mshamalizana. Kumbe ulikuwa unataka kuapologize. Nilikwambiaje? I know I am a trained police officer. I know people like you. Unasikia? Najua behaviors zako. Na that's why nilikwambiaje alikuwa anakuja kuapologize ya mali yangu. Si ati ni mimi ulikuwa unakuja kuapologize because ulikuwa umeshinda kwenda. Kwa sasa unataka kwenda kukaa na huyu akuweke sasa, si ndio?
Sina katu. Sikuwa tuna place ya kwenda like sasa you want me.
So ulikuwa unaenda kwa kwake, umeenda kwa kwake kama nani?
Na si ncheli yangu, excuse me.
Siongei na wewe mjinga.
He's my husband right now.
Siongei na wewe mjinga.
Don't call me mjinga, madam. Don't think you're a police officer, you can do anything.
Nimesema siongei na wewe.
You don't try me. Do not try me.
Point me once again.
Do not try me.
Point me again.
Do not think if you're a police officer you can do anything. Try me. Right now you're uko, deal with me, deal with me, deal with me.
Unaona kama niko na uniform, I will deal with you kama mwanamke kawaida, unasikia?
Madam, sasa umeanza tena gani hizi?
Deal with me. Deal with me. Utafanya? Usijione sawa ni polisi unaweza do anything you can do. Right now uko kwa civilian, deal with me.
Sawa.
Umesikia?
I'm just only come.
He is my man and right now ako kwangu.
Take him. Ni nini? Ni mashida umeniondolea by the way.
Ako kwangu.
This is just expenses umeniondolea. Hakuna kitu umeniondolea ati.
That's why hata uko na shida.
Hakuna kitu nime lose, my friend. Nyinyi wawili ndo mnakaa shida in the first place. Yes.
So,
Tuna kashida.
Kitu nataka kujua ni simple. Where are my clothes? Where are my inner wears? Panti zangu ziko wapi?
Excuse me.
Bra zangu ziko wapi? Juu nashangaa unachukua ufit kwa matako gani?
Vitu kama hizo unauliza nani?
Ufit kwa matako gani?
Look at this.
Ufit kwa matako gani? Vitu za 1GB, eh? Compare na vitu kama hizi, my friend.
Kama ni 1GB.
Utafit lingari kwa nini kama gani?
Kama ni 1GB aliona nini kwangu?
Please stop talking.
Aliona nini kwangu kama ni 1GB? Na vitu kama hizo napeleka wapi mimi?
Nashangaa uliona nini kwake? Ndo mniambie.
Napeleka wapi vitu kama hizo zangu napeleka wapi?
Juu mnataka kuniroga nazo labda because zinaenda wapi? Huyu anasema jui, huyu anasema jui na ziliko kwa nyumba yangu. Mmezipeleka wapi? Wewe jibu hiyo swali. Where are they?
Sasa kaa sijui mimi, sasa mimi nitasemaje?
So kama hujui unataka nani ajue?
Sasa kaa sijui nitafanya aje?
bro uko na shida. Ulikuwa umelala kwa huyu. Mlilala naye jana usiku.
Imagine.
Tumekuwa na yeye.
Na ametoka kuniapologize ya mimi.
Tumekuwa na yeye. So mimi sikujua labda anatoka.
Babe I'm sorry. Babe I'm nini? Na kumbe amekuacha kwa nyumba.
So bro, mna date na huyu bado.
Of course. Of course.
Kama ametoka kulala kwake ni nini ingine?
Tuwezi achana.
Si unasikia vile huyu mdema anasema?
Haya sawa basi poa. So unataka nikuulize hivi, umesema unaitwa Tasha? Kuna
Hapo usiniulize maswali mingi na usiniulize maswali mara mbili.
Mimi nakuuliza venye yeye alituambia.
First of all, umeleta hapo na waste time yangu juu ya upuzi kama hizi.
Haya bro, hebu mueleze. Ulituambia sijui kuna siku ulimuonyesha sijui nini hizo nguo ukamwambia. Hebu sasa mwambie. Na usikuwe mpole hivyo bro. Wewe ongea tu, wewe kuwa tu free bonga. Tusaidiane hapa. Muongeleshe.
Unakumbuka ile siku fulani ulipatanga zile manguo ndani ya ile closet pale, alafu ukaniuliza ni za nani, ni za dem yupi?
Si uliniambia mliachana kitambo sana ama hukuniambia hivyo?
Nikakwambia nilikwambia hivyo. Sasa vile baadaye nikakuja nikapata zimepotea. Sasa nilidhani wewe ndio ulichukua.
So zilikuwa za huyu, zilikuwa za huyu ama zilikuwa za nani hizo nguo?
But achana nayo. So ndio sasa ndio nauliza zilienda wapi?
Unaniuliza mimi swali kama hiyo? Si ulize mamako. Mimi unafaa uniulize swali kama hiyo? Eh?
Juu mimi sizioni.
Kama ulipeleka mamako akaenda kuzivaa mimi nitajua aje?
Si mimi sizioni juu we.
Uzioni juu mimi naziona, si ndio? Juu mimi huwa naziona.
Sizioni na wewe peke yako ndio tulikuwa naye kwa nyumba.
Zilikuwa za ex wako, wewe unajua penye ziko. Kama ulipeleka mamako aende kavae ama sijui aende kafanye nini, mimi I don't know. Do not ask me such a question again. Do not.
Sasa zile manguo zinaweza kuwa zimeenda wapi kwa nyumba basi?
Ai, mimi natosha nguo kama hizo. Ukiniona mimi hivi vile nakaa like kuvaa nguo ya mtu, si ndio?
Manguo zinaweza kuwa zimeenda wapi? Juu mimi sijazichukua, si ati nazivaa.
Enda kaa chini jifikirie hizo nguo zilienda wapi. Mimi I know nothing about them. Yeah.
Haujui aje?
Don't ask me again such a question.
Haujui aje? Juu mimi there is no one else that I've brought to that house. There's no one else. Mimi tu tunakuanga na wewe. Na kitu ikipotea, okay, mimi naweza expect nijue pali iko, but sijui because they were always there.
So unaniuliza unadhani naweza kuwa nimezichukua huwa navaa, si ndio?
And you,
So unaonanga vile wanavaa kila siku kwa hiyo nyumba.
si labda nilikuwa nadhani
Ushaona nikivaa kitu ya nyesi yangu?
si nilidhani ulisikia wivu ukatupa ama kitu kama hiyo.
Wewe uliziona? Wewe uliziona hizo nguo, hizo pants nini, hizo mabrasi underwear?
Ni nini? Hizo panty at the start zilikuwa hapo. But when nilikuwa na like after nishazoea tushazoea kuja kuja hapo mimi sikuwa naziona. Sasa mimi najua penye ziko. Kama ulichoma ama kama ulipeleka mamako ushago, do I know? Do I know? You're the one who know. Yeah.
Sio hivyo.
Answer that question.
Huwezi kuwa unajua pali zimeenda shwali.
I don't know, sijui.
Juu mi sizioni. Mi sizijui.
Zilimea miguu. Ni kama zilimea miguu. But acha nikwambie, come rain come sunshine. Hizo vitu nazitaka. Hizo vitu nazitaka. Simple and clear.
Lakini pia
Wacha hapo anasema labda hata ulipelekea huo mama yako. Sitaki kujua kama ulipeleka huko ama hukupeleka. All I want ni vitu zangu. Na zitakuwa hapa.
Lakini
This is the reason as why we're even here, because I want them back.
so wewe unajua mamake?
Mama nani?
Mama yawe?
Like we've never met. Yeah, just phone call.
Lini mliongea naye? Na si ulisema ile siku ya kuintroduce kwa wazazi wake?
Si ulisema mjui tena sasa ati tuliongea naye via phone call. Kutoka lini?
We've been talking but I never met that man, that like woman.
As in you've been talking to the mother.
Yeah.
Wewe aliongea na mamako lini?
tuli sasa unajua after
Sasa juzi ulimpigia simu ukamwambia ati you have a new girlfriend.
Ulimpigia simu ukamwambia uko na girlfriend mwingine?
Ama did you or not? Si ulimpigia simu?
Ulimpigia simu ukamwambia uko na girlfriend mwingine?
Exactly.
si tulikuwa tumeachana babe.
Exactly.
Uliniacha.
Tulikuwa tumeachana na ametoka kuja kuniomba msamaha. Ona huyu msee.
Bro, kwani wewe
Ona huyu mtu. Ona huyu mtu. Na mimi nimetoka kupigia mamake juzi, eh? Nikamwambia and she was so calm about it. So kama mamake ameongea na huyu, mmepanga wewe na mama yako basi mchukue hizo vitu zangu mwende mkandroge ndo mtumie vitu zangu, si ndio? Wewe na mamako mmeplan ndo mkuje mnimalize. Mpate kunidhulumu mimi mtumie mali yangu, si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo.
Nini ingine? Because I don't understand, mimi nimeongea na mamake hajaniambia kuhusu huyu, alafu huyu anakuja kusema ati ameongea na mamake aje?
Hakuna kitu kama hiyo.
Jana si tuliongea na mamako baby. Si tuliongea na mamako jana babe. Ama unataka saa hii?
Mliongea kamwambia nini?
Hadi nikaongea naye kwa simu.
Sijui tulikuwa tumekaa na yeye.
Ah ah. Mliongea na simu kamwambia, haya sawa, sema, sema, sema.
Acha nikwambie, acha tusikie nikwambie. Vile tulikuwa tumekaa naye unajua. Si after ulinifukuza nikaenda kukaa naye. So like akasema niambie mama yangu vile she's my new wife and everything because
So akakulazimisha ama? Alikulazimisha ama?
Nilikulazimisha.
si tuache kuulizana vitu ni
Nilikulazimisha.
Jibu swali.
relevant. Hiyo ni relevant.
Jibu swali. Mimi nataka hiyo relevant question. Alikulazimisha ama? Because I don't understand, umetoka kuniapologizia, umekuja shut up.
Sina stay kwa sija stay na yeye. So like nikapatia tu mama yangu update.
Shut the fuck up, naongea. Mimi ndio naongea. Umetoka kuniapologizia. Si ndio? Alafu tena saizi unasema aliongea na mama yako. Aje, did she force you? Did you do it willingly?
Exactly, willingly.
Hiyo ni we saizi ni unaniuliza nini hizi bana?
Did you do it willingly? Hebu mwambie ajibu hiyo swali. Mwambie ajibu hiyo swali tuendelee.
Hiyo ni
Did you do it willingly?
Si nilimpiga, si nilichukua simu nikapiga, kwani ni nini?
Kwa wewe kutaka ama kufosiwa?
Anafosiwa na nani?
Answer the motherfucking question.
Sawa, tuseme basi nilitaka.
Yeah.
So ulitaka. Na unakuja hapa kuniapologizia.
Yeah.
Na unakuja hapa kuniapologizia, so ulitaka. So meaning wewe na mama yako nyinyi wawili ni wakora. Ni pesa zangu tu mnataka, si ndio?
Mbona uamini hivyo sasa?
Because okay, tulikuwa nawe ama tuko na wewe?
Ni nini inafanya uamini hivyo?
Ama basi tulikuwa na ghost. Tumetoka kuwa nawe. Si wewe ndio ulipigia huyu kuja anitafuta ni uniapologizie? Eh? Ama ni ghost basi?
Na mnani waste your time, harakisha nitakwenda, niko na shughuli.
Hebu shut the fuck up wewe, tuongee na wewe kwanza.
Fuck you too, look at you.
Nimekwambia unyamaze.
Try me. Try me. Try me.
We madam.
I said never ever lift your hand on me.
And fanya utadu?
Don't even try.
We madam.
Utadu nini?
Nitaweka hii simu chini na nitakuumiza.
Wewe.
Nitakuumiza.
Eka simu chini.
Wacha, wacha, wacha.
Na niwaste hapa time.
Wewe nakuuliza swali moja. Tulikuwa na ghost hapa.
Na usinishikie boyfriend, usimguze, usimguze.
Tulikuwa na ghost.
Don't try.
Sawa basi sawa.
You want to see what I can do?
Don't try. Don't try.
Unataka kuona Kenya naweza fanya?
Usimguze.
Madam, wewe tulia tu, tulia tu.
Ngoja, ngoja, mimi ndo naongea.
Usimguze.
Eh? If you want me to listen to you, shift ukuje hapa.
Akuja fanye. Don't.
Shift ukuje hapa.
Do not.
Nimekwambia if you want me to listen to you, shift ukuje hapa.
Do not.
Si kitu imetuleta hapa ni maneno.
Una shift unakuja hapa ukuji.
Maneno ndio imetuleta hapa.
Maneno inasikiziwa hapa.
Haimata pahali niko.
Maneno inasikiziwa ukiwa umesimama hapa.
Kwani nikikuja kusimama hapo sasa utacha nirudi kwa nyumba?
Unakuja kusimama hapa ukuji. Unakuja kusimama hapa ama ukuji?
Kwani ukiongea ukiwa hapa wakusikii? Venye uko hapa kusikii? Sina kusikiza.
Nakwambia je, kama mnataka tuendelee hapa kuongea, I'm not talking. Akuja asimame ongelele hapa.
So unataka kumpiga?
Simpigi, akuja asimame ongelele hapa.
Bana, mimi hata naogopa atanitolea bunduki jo mi.
Akakuja. Ah, hizi nini? Ana hiyo. Nilimwambia asilete.
Niko free.
Chajaribu hao.
Niko free.
Ebu sasa muongeleshe kenye ulifanya bro.
Now you should know your place.
Which place?
Now you should know amekuja ama hajakuja?
Which place?
Amekuja
Madam, madam,
Which place?
amekuja ama hajakuja?
kuna kitu tuna solve.
Which place? Try.
Nimekwambia urudi hapa.
Akuji. Akuja fanye? Kwani hujakubali umeachwa?
Choose mimi simtaki.
Hujakubali umeachwa?
Ni nini? Nimekwambia ni problems unaniondolea.
Na kwani venye uko hapa venye unaongea sikii?
Ni problems unaniondolea.
Sina sikia?
I just want to show you your fucking place.
Problems gani? Okay, talk.
Nimekwambia je? Listen to me. Choose wisely. Where you going to fucking stand? There ama hapa?
Si umetoka kuongea na wewe kusema unitaki saa hii.
Nimekwambia unakuja kusimama wapi? Aya, choose pale unataka kusimama ukiongea.
Mimi sasa naogopa sasa.
Unaona kama kuna kitu niko nayo? Unakaa kuna kitu nimehold? Then I'm telling you simple, simple words. Come usimame hapa kama unataka nikusikize.
Si unasikia hapa, si
Kwani asikii?
Ndio space.
unanisikiza tu hapa pale niko.
Ndio space.
Don't try.
Ndio space.
Sasa cheki.
Bana, Msafiri niokole hapa juu mimi hadi sielewi ngori inaendelea ni aje.
Sasa tufanye hivi. Sawa, Jennifer, cheki, tufanye hivi. Si huyu amesema hizo inaweza ulikuwa umeambia huyu ndiye ako nazo, si ndio?
Mimi nilikuwa nadhani yeye
Wewe ulisema ulimuonyeshanga but hujui mahali ziko.
Sina. Mimi sina.
mimi sijui zimeenda wapi.
Na
Wacha
Aya.
inafaa ujue sina.
nikwambie, wacha nikwambie.
Sikiza.
Sitaki kusikiza kitu yote kenye huyu na huyu anasema.
Madam.
Don't.
Please.
Don't try. Don't try.
We, please.
Don't try me.
Haki na wewe unyamaze.
Usidhani utanishtua hapa.
Wacha niwaambie.
Wapi uliniita vita, si ndio?
Tuacheni vita.
Si vita. Unajua mimi nimekuleta hapa kuconsult.
Uliniita hapa vita?
Na si umesema mmekuwa na huyu.
Nguo zangu mulete ama
Unaelewa?
Excuse me.
unadu? Umefanya? Ona huyu msee.
Nini kwani?
Ona huyu msee. Umedu?
Please wacha.
So nishikie hii simu juu hii simu ni expensive, siwezi manage kuweka chini.
Madamu wacha. Wacha.
Okay.
Unajua ile siku niliwaokoa wakati tulikuwa kwa nyumba. Karibu hata ushutiwe.
Nitakuwa na nini? Na mbona mlikuja nilikuwa nawaambia mlikuja mna record, mbona mna record?
Nakwambiaje? Choose your fate. Wewe, mama yako na hii kitu iko hapa mbele yangu.
Kitu gani?
Ha? Mumeamua mjipange mwende mkaniroge mtumie pesa zangu, si ndio?
Yeah.
That is why you're fucking up your life coming to pretend unakuja kuniapologizia ndio mpate kutumia pesa yangu, si ndio?
I have my own money.
Wewe na mamako, unajua nini pale imefika? I'm not talking to them anymore. Siongei na wao anymore because this one, the next minute tutakuwa ni mazishi tutakuwa nayo huyu.
Acha
Bro, what is the problem?
Ni muongo huyu, mwana vile yako amekuja kuniapologize tena ametoka kulala kwa huyu mdem.
basi, ona basi sasa.
Ni nini huyu mzee anataka?
Bro, hata wewe ndio umesema tuitie huyu mdemu, unajua mahali yako.
Sio ndio umesema tumuite?
Na mbona kwanza mmeniita hapa? Na umenidanganya unaenda job. Kumbe unakuja hapa.
So wewe unajua hizo sikiza, hizo underwear uliziona?
Unaniongeza hasira. And I zilikuwa actually, but for the first time nilienda pale, I was like hizi vitu ni za nani, ni za nani, and aliniambia it's for the ex.
But
Unajua lazima tu understand maybe mtu alikuwa na dem. So tukaendelea kukaa kukaa kukaa, mimi sikuwa naziona. Yeah, zilikuwa zina disappear one by one. So mimi najua penye ziko ama wewe. Juu me I come there, like I don't stay there like every day. I come once once. A week I can go like thrice, twice. So how am I supposed to know where the underwears are? How?
Na alafu na
You have to answer that question, not me.
Yeah.
So sasa bado mko naye mnapendana.
Exactly.
Mpaka mama yake sasa ashajua.
Hadi saizi mamake anajua ninaongea naye kwa simu.
Babako anajua hii story? Babako anajua hii story?
Bado hatujamchapia hii story.
Aya, sawa. Haujamchapia?
Bado hatujamchapia hii story.
That's how an idiot you are, si ndio? That's how an idiot you are. Sasa ulikuwa unakuja kuniapologizia ndio? What would you have gone to tell her? Ungeenda kumwambia nini? Juu ulikuwa umetoka kuniapologizia na anasema umemdanganya umeenda job.
Sasa basi tuite tu mamangu hapa tuongee naye basi mara moja tu sasa.
Sasa mtaongea aje na yeye na wewe ndio umeleta hizi shida zote bro.
Muite, because you've got to explain. Eh.
Sasa unajua si labda anaweza nisaidia
Wewe mbona ulimwambia umepata bibi mwingine na ulikuwa na huyu bro?
Surely na umetoka kuniapologizia alafu naenda kwambia madhako umepata bibi mwingine.
Within a day.
Within a damn seconds.
Si alinikataa, ulinikataa.
Mimi hawa saka zaisha na ulikuwa unakuja kuapologizia nini basi? Ulikuwa unakuja kuniapologizia nini basi?
Hata mnaniwestia tu time.
I told you unakuja kuchukua kuapologizia mali yangu, hakuna kitu kingine unakuja kuapologizia.
So wewe uko sure huyu ameachana kabisa ndio maana mko na yeye?
Eh, sasa mbona ako kwangu is like wameachana. And maybe there is nothing, that's why alikuja kwangu and right now we are with him. Yeah, as a couple.
You can keep him for all I care. Anaweza mchukua kae na yeye.
Anakutreat vizuri?
For me, I'm okay.
So hata ile siku mkipatana kwa bed mlikuwa tu vizuri.
Si mlituharibia ama?
But alisema ile time mlikuwa mnalala na yeye alikuwa anafikiria huyu.
Ah, we lenga hiyo story
Ama ilikuwa aje?
Eh, thank you.
pia wewe. Wewe acha hizo story.
Hebu sema Kenya amesema.
Hizo ni story gani? Si wewe pia acha zako bro.
Ah, wacha niseme. Wacha niseme.
Ai.
Sasa bro unampenda aje na
Wacha niseme.
Wewe acha story zako.
ulikuwa unasema hivyo?
Wacha niseme. Let me be calm. Let me be calm for your info. Amesema anytime he sleeps with you he has to think of me first. Ndo apate kusimamisha hiyo kitu yake alale na wewe.
And what if you're not there?
Ah ah, listen, are you getting the point? Nini mbaya na huyu mdem? Kwani you're dumb? Are you dumb?
My lord.
Amesema ananifikirianga mimi before akuone wewe.
Oh, so ulikuwa like una
Sijui anasema nini hizo. Hizo ni uongo zao wanasema, sijui anasema nini.
Ngoja, mi hiyo ni kitu yenyewe yeye alisema anapenda huyu. But sasa mali tumefikia ni kama bro mimi sikuelewi pia.
Kabisa.
we nikuulize.
Juu unajua ulisema una apologize kwa huyu, then after that yani uko na huyu demu ndio mnalala naye kwa nyumba.
Hey.
Sijui
Si
Ulimpigia
what's the
nilifukuzwa sasa ningelala wapi?
simu. Na ulikuwa unapigia huyu simu, ulikuwa unampigia simu nini ukimtafuta kunitafuta mimi?
Ningekaa na nani?
Are you okay? Are you okay? Ama uko na bipolar?
Na mama yake mnaongeanga sana, mmekuwa mkisaidia na vitu mob.
Nimewajengea, nimewafanya kila kitu. Hata juzi amenipigia simu ati roofing inataka kuongezwa nini zingine. Nikamwambia ni how much, nikamtumanishia. Then huyu ananiambia ati amempigia simu kumwambia ati ako na demu mwingine. Na mimi nimetoka kumtumanishia doza kuongeza roofing. So madhake pia ako kwa hii story. So I think wote wawili ni wakora. Unaona? Ni wakora, mnataka kunimaliza na mchukue pesa yangu, nao basi hamtaipata. Hamtaipata. By the time you take my money, let me tell you, utakuwa 6 feet under, mimi nakwambia. Na nimeshinda nikikurudia kitu na usikii.
Sawa.
Bro, nani anakuruli bro? Nani anakuambia kenye unafaa kufanya? Ni mama yako, ni wazazi wako ama ni nani anakuambia?
Huyu ni kama ana akili yake, huyu anafikiriliwa.
Nani bro anakuambia?
Okay, like mi huelewananga na mama yangu sana na mi humsikiza vile ananiambianga.
So nakwambia ukule pesa yangu.
So
Ukae na mimi ndo ukule pesa yangu. Ndo nipate kuwafanyia vitu, alafu all of a sudden mno uniache, si ndio?
sijasema hiyo, mi sijasema hivyo. Mi sijasema hivyo.
Hiyo chance sikupei na kuacha saizi. Na since saizi nimejua mpaka madhako ako involved, kesho bulldozer kwenyu. Tuonane akanizuia.
What's that for? What's that for?
Chini, I would rather niende hasara ya hizo milioni zote, yote chini.
What's ni ya nini?
Nikikaa nikijua your mother is involved in this, nakwambia bulldozer kesho kwenyu asubuhi na mapema.
What's that for? Si sasa kama umesaidia mtu, si ulitenda wema, tenda tu wema, nenda zako.
Hiyo sikusaidia, hiyo mnanitekea advantage. Umepigia mamako umemwambia uko na bibi mwingine haja react. Mimi ametoka kunipigia ni mjazilie nini za roofing. So pia mamake ako involved in this. Nakwambia kesho asubuhi bulldozer kwenu.
Kwanza before that, wacha mimi naweza tafuta mama yake. Si ulisema mama yako ako around? Hayuko mbali, si ndio? Tunaweza vumilia tumungoje. Unaelewa bro? But sasa hey bro, mimi hata nashindwa kenye naweza kuambia mazi. Unaona? Hizo underwear basi ziko wapi? Huyu amesema juu ziko wapi hizo pants nini?
Na usiniulize hiyo
Unajua hizo ni
Si basi hadi mimi
swali.
vitu zenye ziko very
sijui.
It is you to answer that question.
sensitive bro.
Wanataka kwenda kuniroga nazo.
It is you to answer that question.
Ni nini watu wajui huku? The moment panti zako, bra zako zimepotea, vitu zako za ndani zimepotea na hazionekani, hakuna mwenye ako nazo. Sisi ni kutaka kwenda kuniroga, nataka kuniroga nazo, basi hamnipati. Zisipoonekana pia nyinyi mtapotea.
Bro, ulichukua ukapelekea mamako.
Sasa mbona nifanye kitu kaa hiyo? Mimi mbona nifanye kitu kaa hiyo?
Na manzi yako anasema nini?
Sema ukweli, juu mimi sijui penye zimeenda.
Ni kama hakuna clue man.
Do you think I can wear such clothes?
Ni kama kuna clue pale ziko.
Do you think I can wear such clothes?
Sijasema unaweza vaa, sijasema unaweza vaa.
Na zimeenda wapi? You have to answer that.
Sijui, sijasema unaweza vaa. Sasa hadi mimi najiuliza honestly. Hadi mimi najiuliza tu.
Mtajua.
Yeah?
Mtajua.
Najiuliza hadi mimi maswali sasa.
The moment a gun is pointed to your fucking head, utajua pali ziko.
Jiulize wewe peke yako.
Mimi nakwambia.
Mambo ya gun kila wakati gun. Sasa ni nini?
Nakwambia the moment I point it at you, utajua pali ziko.
Hizi vitu.
Now that you have involved your mother, wacha, wacha, wacha. Hey, wacha. It's okay. No problem.
You have to say the truth.
Na mlionga.
Because mimi siwezi jibu kwenye sijui.
Hebu simama hapo.
Na kama ni kuzificha mmezificha, kama ni
Msipigane.
Msafiri basi tuki.
kuficha mmeficha, muzilete tu roho safi. Hii story yote, mimi hata sitaki mambo mingi na nini Msafiri, mimi sitaki mambo mingi. I just need my things, uende mkakae vile mnataka, lakini bulldozer lazima kesho. Ka ukijua hivyo.
Na before that wacha tujaribu kunini.
Yote chini.
Bro, it's like kuna vitu kitu iko poa kwako.
Huu ni mfishi sana. Huu ni mkora hata. Because one minute umetoka kuniapologizia, au hata sijui huyo msichana siko na yeye tena, mdema anakuja anasema ati ametoka kulala kwake. Wewe si tulikuwa na wewe? Si amekutafuta? Alikuwa anakutafutia nini kama ako na huyu?
Hey, hiyo ni ngori. Sasa wewe wakati alipigia mama yake simu akamwambia amepata demu mwingine, mama yake alikwambiaje?
Of course mamake aliniambia like we are good, it's perfect, tunaweza endelea kuishi. Na kaniambia boys wake ako sawa, like ana manzi wengi, unaona vile wamada anapenda ku nini kuchochea ni aje, like the supporting, like they say my bro, my son is good, ana mambo mengi. So even though venye aliniambia hiyo conversation ikawa too smooth hivyo, but me in mind nilikuwa nishajua like alikuwa na ule dem, but sasa venye tulikosana nikajua now it's over between him and the woman. Mamake akasema we can stay together. Yeah.
So mamake ndo aliwapea go ahead.
Mamake aliapprove.
So pia ni mamake ako into this. Mimi nakwambia Msafiree, bulldozer.
Si basi nimuite tuongee basi kama
Bulldozer, mimi
Sasa
mnaamini.
nakwambia
Mtajua si hivyo.
utamuita aje na unaona uko na makosa bro?
bulldozer.